Wanajeshi wa Ukraine wamesonga mbele hadi kilomita 10 ndani ya ardhi ya Urusi. Hatua hii ni uvamizi mkubwa zaidi katika mzozo kati ya mataifa hayo mawili. Hayo yameelezwa leo na taasisi ya utafiti wa vita yenye makao yake nchini Marekani. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Katika chapisho lake la hivi karibuni, taasisi hiyo ya utafiti wa vita imesema vikosi vya Ukraine vimethibitishwa kusonga mbele hadi kilomita 10 katika jimbo la Kursk la Urusi, huku operesheni za uchokozi zikiendelezwa kwenye eneo la Urusi. Taasisi hiyo imeongeza kuwa hatua hiyo ya vikosi vya Ukraine kuingia katika eneo la Urusi inaonyesha kuwa vikosi hivyo vimepenya angalau safu mbili za ulinzi za Urusi na ngome yake kuu. Kulingana na jeshi la Urusi, vikosi vinavyoiunga mkono Ukraine vilivamia eneo la Kursk kusini magharibi mwa Urusi siku ya Jumanne asubuhi na kuwapeleka karibu wanajeshi 1,000 na zaidi ya magari ya vita na mizinga 24. Jenerali mkuu wa jeshi nchini Urusi aliapa jana Jumatano kukabiliana na uvamizi huo na kuwarudisha nyuma wapiganaji hao wa Ukraine hadi kwenye mpaka. Uvamizi huo umejikita kwenye mji wa Sudzha ulio na takriban wakazi 5,000 na ulioko umbali wa kilomita 8 kutoka mpaka wa Ukraine. Hakuja kuwa na maelezo zaidi kutoka kwa maafisa wa Urusi, lakini wanablogu wa kijeshi wa Urusi wanaoshirikiana na jeshi hilo pia wameripoti kuwa Ukraine imepiga hatua kubwa na pia wakalalamika kuhusu kuzorota kwa hali. Katika ujumbe katika mtandao wa Instagram, mwanablogu mmoja Yuri Podolyaka amesema hali ni ngumu na inaendelea kuwa mbaya zaidi. Podolyaka ameongeza kuwa mji huo wa Sudzha umejaa wanajeshi wa Ukraine. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vyake vimeharibu gari la vita aina ya Bradley lililotengenezwa Marekani ambalo Ukraine ilikuwa ikitumia katika uvamizi huo na kwamba pia imeangusha droni za Ukraine katika eneo hilo. Hapo jana jioni, gavana wa eneo hilo la Kursk alitangaza hali ya dharura, hatua ambayo inaipa mamlaka uwezo wa kudhibiti shughuli za watu na kutuliza hali iliyopo. Hata hivyo, Ukraine haijatoa maoni rasmi kuhusu operesheni hiyo. Huku hayo yakijiri, kampuni kubwa ya mafuta Urusi Gazprom imesema leo kuwa itaendelea kusafirisha gesi kupitia kituo cha Sudzha, kituo cha mwisho cha kupitisha gesi ya Urusi kuelekea Ulaya kupitia Ukraine. Katika hatua nyingine, waendesha mashtaka nchini Urusi wameomba hukumu ya kifungo cha miaka 15 jela kwa mtu mmoja anayeshikilia uraia wa mataifa mawili ya Urusi na Marekani, Ksenia Karelina, anayeshtakiwa kwa uhaini kwa kutoa mchango kwa shirika linaloiunga mkono Ukraine. Mashirika ya habari ya serikali leo yamemnukuu wakili wa Karelina, Mikhail Mushailov, akithibitisha kuwa upande wa mashtaka uliomba hukumu hiyo ya kifungo cha miaka 15 jela katika gereza moja la kikoloni.